Asanteni sana. Peoples. Waheshimiwa viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya taifa walioko mahali hapa, kama wapo viongozi wa kanda na mabaraza yake, viongozi wa mikoa, hadi viongozi wa kata waliopo na wanachama wenzangu, hali kadhalika Watanzania wenzetu wanaotusikiliza maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwa taarifa ya wengine, siku ya juzi nilipata ujumbe kwamba viongozi wa mikoa na wenzao wa ngazi mbalimbali za chini wana jambo lao na wangependa kukutembelea mwenyekiti. Waliomba kibali cha mimi kuwapokea. Nikadadisi, wakaniambia tutakuambia siku hiyo, lakini kwa akili zangu na mazoea yangu nikajua nafuata nini. Nikawauliza, mkija mnakuja kujaje? Tuchinje kidogo? Wakamwambia, mwenyekiti usichinje, ukichinja inaweza kuwa tafsiri nyingine. Nikaendelea kujiuliza hawa wanakuja kufanya nini, japo na hisia na kuwa sina uhakika kwa 100%. Nikawauliza mtakuwa watu wangapi, ili nijue tunawaandalia nini, tunajiandaa nini. Wakanambia, mwenyekiti, tutakuwa watu kadhaa, tuachie kwetu ni surprise, lakini turuhusu tutumie boma lako kutengeneza maandalizi. Sasa naturally nisingeweza kukataa, nikawaruhusu. Jana wakasomba viti jioni, wakasomba mahema, wakatengeneza walichokitengeneza. Wakaniambia, mwenyekiti, usitoke ndani tutakapokuita. Tangu asubuhi niko ndani, napata wakati mgumu sana, naje kutoka, nimekuwa mwali. Basi nimehifadhiwa ndani, ndugu zangu, kwa taarifa zenu, mzee mzima nimehifadhiwa kama mwali tangu asubuhi, siruhusiwi kutoka. Naangalia kwangu, naona wageni, naona makameraman, naona waandishi wa habari, naona pikipiki, naona baiskeli. Basi nimeshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu ndio binadamu wetu, na nimedhihirisha tena kwamba kweli na hakika wote kwa pamoja tumejenga familia ya Chadema. Viongozi wenzangu, kuja kwangu kwa wingi huu kwa gharama, mwingine anaweza kufikiria ni mpango wa Mbowe. Sio mpango wa Mbowe. Na nimekuwa napata sio mialiko, nimekuwa napata rai mbalimbali, matamko, na nafuatilizia sana vyombo vya habari, naona navyonyukwa huko. Tena saa nyingine unanyukwa na watoto wako mwenyewe uliowalea mwenyewe, uliowafunda mwenyewe. Hayo unajisema okay, hiyo ndio maana ya leadership, kukubali humility. Unavumilia lakini uweki kinyongo. Nimekuwa vile, niseme ukweli, nimekuwa vile vile na wakati mgumu sana na familia yangu mwenyewe. Hakuna kipindi familia yangu imeshanikalia mguu pande kama kipindi hiki. Wanaambia baba, inatosha, toka, achana na siasa, rudi nyumbani, uendelee na maisha mengine. Sasa familia yangu nayo ina nguvu katika maisha yangu, lakini vile vile familia ya Chadema nayo ina nguvu sana katika maisha yangu. Zote ni familia zangu na nimeishi nazo hivyo siku zote. Lakini niseme jambo moja ambalo nimeliona kwenye uchaguzi wa mwaka huu ambalo kwa leo ningependa kama mwenyekiti nilitoa tamko. Sijapenda namna ambavyo makundi mbalimbali ndani ya chama chetu Yanahasimiana kwa kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana na zaidi kusema uongo. Hii taasisi tumeijenga kwa uaminifu mkubwa hadi hapa tulikoifikisha. Na ni matumaini yangu kila kiongozi wa chama chetu, kama mpaka leo haamini kinachofanyika ndani ya Chadema kina ukweli, pengine yuko katika nyumba ambayo sio sahihi. Tunapenda kusema ukweli, chama hiki kinaongozwa kwa vikao. Chama hiki hakiongozwi na matamko ya mwenyekiti Mbowe. Hakijawahi na hakitakaa kiongozwe na matamko ya mwenyekiti kwa sababu eti mimi ni mwenyekiti. Mimi ni kiongozi mkuu wa chama ndio, lakini tunayafanya kwa pamoja katika vikao. Kwa hiyo anapotoka kiongozi miongoni mwetu ambaye ni mjumbe kwa miaka 20, ambaye kwa vyovyote anawajibika kila uamuzi uliofanyika kwenye chama kuulinda na kuusimamia, ndiyo demokrasia. Akitoka akasema kitu cha tofauti, tunaweza tukamuona wenzetu, ina miaka yote hiyo ulikuwa hatuko pamoja. Sasa mambo haya hayafai. Tufanye kampeni. Natambua wanatafuta nafasi viongozi mbalimbali, sio tu nafasi ya mwenyekiti. Kuna watu wanatafuta nafasi ya ukatibu mkuu. Napata vimemo vingi na message nyingi, mwenyekiti naomba ukiwa basi mwenyekiti uniangalie. Ipo hiyo nayo. Natambua vile vile baraza la mama BAWACHA litafanya uchaguzi wa viongozi wake safu ya taifa. Uongo jamani? Baraza la vijana litafanya uchaguzi wake ngazi ya taifa. Baraza la wazee litafanya uchaguzi. Kuna watu wanatafuta nafasi ya kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Sio mara ya kwanza tunafanya hivi, na nina imani haitakuwa mara ya mwisho kufanya hivi. Kwa ni vyema kila mmoja anapotafuta nafasi ya uongozi aitafute kwa kumjenga mwenzake, aitafute kwa kuilinda taasisi. Hii taasisi leo ni kubwa na muhimu kuliko sisi wote katika nafasi ya moja moja. Hatuhitaji kumpoteza askari mmoja katika safari hii. Salamu ya no hate no fear niliibuni mwaka 2020 kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2020 tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais katika mazingira magumu sana. Nikaambia wanachama wenzangu, tumeumizwa sana kwa utawala huu, tunaingia kwenye uchaguzi kwa mashaka makubwa, lakini tusiwe watu wa kulipiza visasi. Tusiingie kwenye uchaguzi kwa nia ya kwenda kulipiza visasi, lakini tuingie kwenye uchaguzi kwa ujasiri mkubwa na kujiamini sana. Ndio maana no hate, yani hakuna chuki lakini hakuna uoga. Kwa hiyo mnapokwenda kupambana kutafuta nafasi mbalimbali, huhitaji kutumia uongo kujenga hoja zako. Tumia akili na ukweli kujaribu kujenga hoja itakayokupandisha. Ilinde taasisi hii. Huwezi kuikanyaga na kuitoboa taasisi hii ambayo unataka ukaiongoza kesho. Unaiongozaje taasisi uliyoitoboa? Kwa hiyo wagombea wote wa BAWACHA, wa BAVICHA, wa BAZECHA, nendeni kagombeni nafasi mbalimbali, mkiheshimiana, mkisimama kwenye kweli na haki, na mwache kuwakanyaga wenzenu, hasa kwa maneno ya uongo. Hakuna miongoni mwenu amepigwa mishale kuliko Kamanda Mbowe. Lakini ni hivi, hakuna idadi ya mishale na matusi inaweza ikaniondoa sentimita moja Milimita moja kwenye msimamo na msingi wangu wa kiuongozi. Historia yangu inajieleza, sihitaji kujinadi. Niliyoyafanya kwa kipindi chote cha utawala wangu ndani ya chama hiki, mwenye akili atasoma, asiye na akili atapuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, wala anayefikiria kwamba eti chama hiki uongozi wake ni ulaji, ni bahati mbaya tu. Kwa sababu najua chama hiki ninyi wote mnajitolea. Hakuna chama hiki hakijajengwa na serikali, hakijajengwa na mashirika ya umma, hakijajengwa na wizi wa fedha za mashirika ya umma. Chama hiki kimejengwa na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Wote mmejinyima viongozi. Viongozi mmetoka mikoa mbalimbali, mmekuja hapa kwa gharama zenu. Huko mliko mnahudumu mikoa yenu kwa gharama zenu. Mnalipa pango za kodi ya chama, kwa ofisi za chama kwa michango aidha yenu binafsi, ya familia zenu, ya marafiki zenu. Kwa hiyo chama hiki watu wanategemeana wote nchi nzima miaka yote 33 ya uhai wa chama hiki. Uongo jamani? Lakini mimi nimepewa sifa kwamba mimi ndio peke yangu naleta mzigo. Hiyo nayo sifa kubwa. Kama nyewe wanachadema milioni amleti mzigo mpaka Mbowe alete, basi sifa yangu kubwa. Kila mmoja alete mzigo mzee. Kama unaona tupimane kwa mizigo, tupimane kwa mizigo. Lakini ukweli ni kwamba heshima ya chama hiki haijajengwa na Mbowe. Heshima ya chama hiki imejengwa na spirit ya kujitolea, kushirikiana, kusaidiana, kubebana. Na kila mmoja bila kujali uwezo wake wa mfuko, chama hiki kimempokea na kumpa nafasi kutokana na vipaji vyake. Ameeleza Sheikh Kadogo hapa. Amekuja chama hiki fanye kampeni. Natambua wanatafuta nafasi viongozi mbalimbali. Sio tu nafasi ya mwenyekiti. Kuna watu wanatafuta nafasi ya ukatibu mkuu. Napata vimemo vingi na message nyingi. Mwenyekiti, naomba ukiwa basi mwenyekiti uniangalie. Ipo hiyo nayo. Natambua vile vile baraza la mama BAWACHA litafanya uchaguzi wa viongozi wake safu ya taifa. Uongo jamani? Baraza la vijana litafanya uchaguzi wake ngazi ya taifa. Baraza la wazee litafanya uchaguzi. Kuna watu wanatafuta nafasi ya kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Sio mara ya kwanza tunafanya hivi, na nina imani haitakuwa mara ya mwisho kufanya hivi. Kwa ni vema kila mmoja anapotafuta nafasi ya uongozi aitafute kwa kumjenga mwenzake, aitafute kwa kuilinda taasisi. Hii taasisi leo ni kubwa na muhimu kuliko sisi wote katika nafasi ya moja moja. Hatuhitaji kumpoteza askari mmoja katika safari hii. Salamu ya no hate no fear niliibuni mwaka 2020 kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2020 tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais katika mazingira magumu sana. Nikaambia wanachama wenzangu, tumeumizwa sana kwa utawala huu, tunaingia kwenye uchaguzi kwa mashaka makubwa, lakini tusiwe watu wa kulipiza visasi. Tusiingie kwenye uchaguzi kwa nia ya kwenda kulipiza visasi, lakini tuingie kwenye uchaguzi kwa ujasiri mkubwa na kujiamini sana. Ndio maana no hate, yani hakuna chuki, lakini hakuna uoga. Kwa hiyo mnapokwenda kupambana kutafuta nafasi mbalimbali, huhitaji kutumia uongo kujenga hoja zako. Tumia akili na ukweli kujaribu kujenga hoja itakayokupandisha. Ilinde taasisi hii. Huwezi kuikanyaga na kuitoboa taasisi hii ambayo unataka ukaiongoza kesho. Unaiongozaje taasisi uliyoitoboa?
Kwa hiyo wagombea wote wa BAWACHA, wa BAVICHA, wa BAZECHA, nendeni kagombeni nafasi mbalimbali, mkiheshimiana, mkisimama kwenye kweli na haki, na mwache kuwakanyaga wenzenu, hasa kwa maneno ya uongo. Hakuna miongoni mwenu amepigwa mishale kuliko Kamanda Mbowe. Lakini ni hivi, hakuna idadi ya mishale na matusi inaweza ikaniondoa sentimita moja au milimita moja kwenye msimamo na msingi wangu wa kiuongozi. Historia yangu inajieleza, sihitaji kujinadi. Niliyoyafanya kwa kipindi chote cha utawala wangu ndani ya chama hiki, mwenye akili atasoma, asiye na akili atapuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, wala anayefikiria kwamba eti chama hiki uongozi wake ni ulaji, ni bahati mbaya tu. Kwa sababu najua chama hiki ninyi wote mnajitolea. Hakuna chama hiki hakijajengwa na serikali, hakijajengwa na mashirika ya umma, hakijajengwa na wizi wa fedha za mashirika ya umma. Chama hiki kimejengwa na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Wote mmejinyima viongozi. Viongozi mmetoka mikoa mbalimbali, mmekuja hapa kwa gharama zenu. Huko mliko mnahudumu mikoa yenu kwa gharama zenu. Mnalipa pango za kodi ya chama, kwa ofisi za chama, kwa michango aidha yenu binafsi, ya familia zenu, ya marafiki zenu. Kwa hiyo chama hiki watu wanategemeana wote nchi nzima, miaka yote 33 ya uhai wa chama hiki. Uongo jamani? Lakini mimi nimepewa sifa kwamba mimi ndio peke yangu naleta mzigo. Hiyo nayo sifa kubwa. Kama nyewe wanachadema milioni hamleti mzigo mpaka Mbowe alete, basi sifa yangu kubwa. Kila mmoja alete mzigo mzee. Kama unaona tupimane kwa mizigo, tupimane kwa mizigo. Lakini ukweli ni kwamba heshima ya chama hiki haijajengwa na Mbowe. Heshima ya chama hiki imejengwa na spirit ya kujitolea, kushirikiana, kusaidiana, kubebana. Na kila mmoja bila kujali uwezo wake wa mfuko, chama hiki kimempokea na kumpa nafasi kutokana na vipaji vyake. Ameeleza Sheikh Kadogo hapa. Amekuja chama hiki hana miaka miwili. Amekuja chama hiki baada ya mikutano ya hadhara kufunguliwa mwaka jana. Amepokewa, hajabaguliwa chochote kwa urefu wake, kwa ufupi wake, kwa ubini wake, kwa imani yake. Hiki chama kinampokea yeyote na kinampa fursa kama anaonekana ni mtu mwenye kipaji na yuko tayari kukitumia kwa faida ya wengi. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwaomba sana wanachadema, tunavyokwenda kwenye mwezi wa mwisho wa kampeni za uchaguzi, tusikiumize chama. Kafanyeni kampeni kistaarabu, kilindeni chama hiki. Hiki chama kina thamani na kimebeba ndoto za Watanzania wengi. Sisi ni motos, sisi tutapita. Tusitafute ile mifano ya Biblia ya Mfalme Suleiman, ya mtoto yule mama, wale kina mama anasema tumkate mtoto katikati. Hapana. Huyu mtoto lazima tumwache mzima, tumlinde. Na niwaombe sana wote ambao mnafikiri mnamuunga mkono mwenyekiti Mbowe, mnamuunga mkono sijui nani, msiwakanyage wenzenu. Wale waliokosea waseni. Mimi nawatangazia msamaha mapema walionitukana, walionifitini, walionisengenya, nawatangazia msamaha wa bure. Mimi roho yangu Mbowe ni nyepesi siku zote, na ndio kitu kinanifanya na kwenda bila uoga. Kwa hiyo walionitukana, watakaoendelea kunitukana, mimi nawatangazia msamaha mapema. Sio kwa sababu namuogopa yeyote, Lakini kwa sababu nawaheshimu wanaonipenda na wanaonichukia, na nawaona wote tunawahitaji katika safari yetu ya pamoja kuijenga Chadema bora kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Kwa hiyo msiogope wale mnaoniunga mkono, mkajaribu kufanya malipizo ya kauli kali kali kwa sababu mnaona mwenyekiti wenu ama rafiki yenu ametukanwa, amedhalilishwa, hapana. Ninyi silaha yenu kubwa, kama alivyosema Yesu wakati anafundisha wanafunzi, nini? Ni mkapendane. Kwa hiyo badala ya kutukanana na wenzenu ambao mnawaona ni mahasimu kwenye uchaguzi huu, wapendeni, watangazieni msamaha. Amen. Hilo ndo nalaliomba. Tunataka tutoke kwenye uchaguzi huu, sio tumeongeza magepu. Tusiwape maadui faida. Tuna uwezo wa kushinda, yawezekana, au wenzetu wanaweza kuwa na uwezo wa kushinda, yumkini, yawezekana. Lakini pamoja na yote, Chadema yetu ni ya muhimu na ya msingi kuliko kundi lolote linaloweza kuibuka kidedea katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ni ushamba tu, ni ushamba labda pengine au pengine. Nakumbuka mwaka 2019 uchaguzi ule, Mzee Sumaye naye alikuja kwenye kinyang'anyiro, mzee wangu rafiki yangu Frederick Sumaye. Kwa kauli moja ambayo nilizungumza kawaida tu, wala sikuwa na nia mbaya, nikasema jamani, weza tukaonja sumu kuangalia ukali wake, ikawa ndio biashara imetoka moja kwa moja. Sasa safari hii sitaki kutumia maneno hayo. Safari hii nawatangazia upendo. Nawatangazia nini? Kama nilivyosema, tuna kazi kubwa kwenda mbele. Huu uchaguzi ni mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi uchaguzi haupo tena. Tunaangalia the next 10 years, tunakwenda wapi, the future of this country. Sasa mimi leo haikuwa siku yangu ya hotuba. Leo nimeongea tu ile chombeza chombeza. Msamaha, yani kwanza nimeanza kutanguliza msamaha. Sawa jamani? Wanachadema wangapi mnakubaliana kwamba tusamehe wote wale ambao wanatumia taarifa za uongo na upotoshaji? Nyosheni mikono juu wanachadema. Nyosheni wote mikono juu na kamera zione, dunia ione kwamba sisi tunatangaza msamaha. Hatutangazi vita na yoyote. Sawa sawa jamani? Hatutangazi nini? Hatutangazi vita na yoyote, hatutangazi chuki na yoyote, hatutangazi uoga kwa yeyote. Tuna uwezo mkubwa, lakini tunatafuta kitu ambacho kitarudisha kundi la Chadema pamoja, tukafanye kazi ya kujenga chama. Lakini hao wenzetu tunawatangazia msamaha, nao watambue kuna mwisho wa msamaha, kwamba msamaha hautakuwa milele. Msamaha utolewa. Tukiendelea kusema uongo tutafikisha na mahali ambako sipo, ambako naomba tusifike. Sisi wote ni wanachadema, sisi ni familia. Kwa hiyo tuwape nafasi nyingine. Na nakanya sana ninyi timu ambayo mtajiita ni timu ambayo inamtetea mwenyekiti Mbowe ama inatetea mtu mwingine yeyote, msiingize lugha za matusi kwa wenzetu, kwa wanachama wenzetu. Wale ni askari wenzetu, ni wapiganaji wenzetu. Hata kama tuna tofauti za kimitazamo ya kiuchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu wamenitisha na wananiambia usiondoke hapa bila kutoa jibu, usituache nusu nusu eti tupo bado naenda kufikiria. Sasa ndugu zangu, msinipeleke hivyo. Msinipeleke. Mimi ninaomba niachie. Nimesikia rai yenu. Nimesikia rai yenu. Nimesikia hisia zenu. Naheshimu hisia zenu. Naheshimu hisia za wengine wote ambao wamenifikia, viongozi mbalimbali wa kiroho, madhehebu mbalimbali. Nimefikiwa na watu wengi, wanazuoni wengi, niwaambie tu nimefikiwa na watu wengi. Hawakunifikia wengine kwa mfumo mliotumia ninyi wa kuja hadharani, lakini wamenifikia kwa njia mbalimbali sana. Ninawaomba mnipe masaa 48. Masaa 48.